Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kupata nafasi ya kuchangia alau kwa uchache katika mswada uliokuwa mbele yetu. Lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, lakini mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumjalia afya inayoimarika Mheshimiwa Tundu Lissu, ambayo siku kama ya leo mwaka jana dakika chache tu kutoka sasa alinusurika kifo kutoka kwenye shambulio lililotokea hapa mjini Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotanguliza kusema, na mimi nina machache tu ya kuchangia katika hili, na kubwa ni kuendelea kushangazwa kwangu na namna ambavyo tuna misuse nafasi ya kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali, kwamba miswada inayoletwa kwa ajili ya kufanya marekebisho ya sheria inadonyoa donyoa tu vitu vidogo vidogo na kuacha vitu vingine, jambo ambalo linatupelekea baada ya muda mfupi tuone tena inaletwa tena miswada hiyo, inaletwa tena sheria hizo hizo kufanyiwa marekebisho. Kwa mfano, hii sheria inayofanyiwa mabadiliko ya TLS, mbali ya hiki kitu kimoja ambacho labda kwa maslahi mapana ya serikali ndio wamekuja ukifanyia marekebisho, wameacha vitu vingi ambavyo TLS ilikuwa ikivilalamikia. Kwa muda mrefu TLS ilikuwa ikilalamika kwamba kulazimishwa kufanya mkutano wa nusu mwaka kwao ni gharama kubwa, ni mzigo mkubwa kwa TLS. Imepeleka malalamiko hayo serikalini, Mheshimiwa Waziri anafahamu, AG anafahamu, lakini humu wanashindwa kuyafanyia marekebisho na mswada umekuja kwa ajili ya marekebisho. Wanalalamika kuhusu chapters kupewa nguvu na zenyewe ziwe active ziweze kuisaidia TLS kufanya kazi zone wise, ili haliletwi, na haya ni malalamiko ya TLS. Sasa unajiuliza haya mabadiliko yanayokuja kufanywa yanakuja kufanywa kwa ajili ya wakina nani? Lakini mmegusa marekebisho ya muundo wa bodi, mnaacha pia kufanya marekebisho ya functions za bodi ambazo zina mwingiliano mkubwa na functions za secretariat ya TLS. Sasa kama kweli adhima ya serikali ni kuleta marekebisho kwa ajili ya kuboresha sheria, kwa nini mnadonyoa donyoa? Kwa nini hamleti sheria marekebisho ambayo yatakamilisha marekebisho makubwa ili TLS waweze kufanya kazi yao kwa umakini? Sasa tunaleta sheria kwa ajili ya kuwalenga watu. Hapa hatulisaidii taifa. Na ukisoma haya marekebisho moja kwa moja utaona kwamba lengo la serikali si kutaka kuwaondoa wanasiasa katika nafasi za uongozi, lakini lengo lao ni kuhakikisha kwamba TLS inakuwa ndani ya mkono wa serikali. Sasa hatuwezi kwenda namna hii, na ndio maana unaona kwenye amendment hii hii iliyoletwa hapa, huku ya TLS unaambiwa mwanasiasa asishughulikie, asiwe kiongozi wa TLS, lakini sheria nyingine hapa inamtaka tena mwanasiasa amteue wasii mkuu amteue wasii mkuu. Wasii mkuu ndio anasimamia bodi za vyama vya siasa, yeye anateuliwa na mwanasiasa. Unategemea afanye haki? Kama kule TLS umeona hii haki inakosekana, huku inapatikanaje? Na zipo kesi ziko mahakamani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Iko kesi namba 13, kesi ya madai namba 13 ya mwaka 2017 ya Alisale versus Rita, na AG yuko miongoni mwa washtakiwa wa hiyo kesi, anafahamu yanayodaiwa humo ni hizo hizo influence za kisiasa kuvivuruga vyama vingine. Sasa kwa nini tunaliona hili kule tu TLS? Lakini kama kweli serikali imefika mahala ya kutambua kwamba kada wa chama fulani anaweza asitende haki kwa watu wengine, kwa nini basi amleti mswada wa kuamend tume ya uchaguzi? Haya si yapo? Na si mnafahamu kwamba returning officers wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi? Na haya malalamiko ya Watanzania kuporwa haki zao kwenye chaguzi sio ya leo. Mheshimiwa Kabudi, tumekwenda umekusanya maoni ya katiba mpya, unafahamu kilio hiki kilivyokuwa kikubwa. Leo umepewa fursa kama waziri, lete mswada sasa tubadilishe, tuwe na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu wale wanasiasa ambao ndio wanatangaza matokeo kwenye chaguzi ni makada wa CCM. Tunacheza nao mechi moja, refa wa kwenu na nyinyi mpo humo humo, mnaachaje kushinda? Yaani kwa CCM wao ni rahisi tu, ni kujidondosha tu eneo la penalty, mnapata penalty kwa sababu refa wa kwenu. Sasa hatuwezi kwenda namna hii, na mkumbuke yanapopolwa matokeo ya uchaguzi hamtupori wagombea, mnawapora wananchi. Na sisi kama vyama vya upinzani kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya kazi ya kuwazuia wananchi wanapopolwa kutochukua hatua mikononi.
Sasa itafika mahala na sisi tutachoka kuwazuia, hatutawatuma wachukue hatua mikononi, wachukue hatua mikononi, lakini tutachoka kuwazuia wasichukue hatua, na hili litakuwa baya kwa sababu na wao watafika mahala watachoka huko kudhulumiwa. Sasa kabla taifa halijaingia huko kubaya, tumieni fursa ya kufanya amendment. Hata kama hamtaki mchakato wa katiba mpya uendelee, basi fanyeni amendment kwenye yale maeneo ya msingi ili haki iweze kutendeka. Nyinyi mkimwona mtu anafanya sawa tu hapa, mnamuona Fatuma Karume anafanya sawa tu, inawauma. Sasa pale ambapo mnapendelewa nyinyi, sisi mnafikiri inatuuma kwa kiasi gani? Sasa na sisi wote tuko kwenye nchi yetu hii, tunahitaji usawa. Kwa hiyo tuitumie fursa ya kufanya hizi amendment kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa na sio kuwashughulikia watu. Kwa sababu haya mabadiliko ukiyasoma tu unaona kabisa hapa, yani unapata picha ya Tundu Lissu, unapata picha ya Fatuma Karume. Fatuma Karume sio mwanachama wa chama chochote pengine, lakini kwa sababu tu anasimama kwenye anayoyaamini, kwenu inakuwa tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni matumizi mabaya ya bunge lako, haya ni matumizi mabaya ya fursa ya kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, linazungumzwa hapa swala la kumpa nguvu mwendesha mashtaka ya kukamata mali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma marekebisho hayo unashindwa kutofautisha nani mwenye jukumu la kuhukumu sasa, kwa sababu hapa unapofunga akaunti ya mtu kwa sababu tu unataka kumtuhumu, kwa sababu unamtuhumu, hivi hii sio adhabu? Si tayari umeshaanza kumwadhibu? Yaani mtuhumiwa sasa anaanza kuadhibiwa kabla mahakama haijamwadhibu. Hii haliwezi kuwa sawa. Tunaliangalia, ndio tunarudi pale pale kwamba tunatunga sheria kwa kuwaangalia watu namna gani tutawakomesha, badala ya kuangalia sheria hii itainufaisha vipi taifa. Jukumu la kuhukumu ni jukumu la mahakama. Kutuhumiwa, mtu yote anaweza kutuhumiwa. Leo una freeze account. Hizo account ya mtu ukiifungia humwathiri yeye tu uliyomlenga, unaiathiri familia yake. Kuna watu wanakwenda shule wanalipiwa ada, kuna watu wanalipwa mishahara, wewe unaifunga. Unawaathiri watu wengi kisa tu unamtuhumu. Na watu tunatuhumiana kisiasa hapa. Watu wangapi wako magerezani? Watu wangapi wako wana kesi hapa za kubambikiwa? Leo una freeze account zao. Mbona tunataka tupeane pressure tu bure? Hebu tutunge sheria kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi. Tuache kuwalenga watu alafu ndio tunakuja kufanya amendment. Hizi tawala zinapita. Leo tupo kwenye hii awamu ya tano, itakuja awamu ya sita. Sio kila anayekuja atakuwa na mtazamo ule ule. Tutakuwa tuna kazi ya kuziba vipolo, kuziba viraka vya sheria kila mwaka, kila tunapobadilisha viongozi. Ili si jambo jema kwa taifa ambalo linataka kwenda mbele, hasa linalotaka kuweka misingi ya kisheria, misingi ya utawala bora. Inafanya mabadiliko kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi na sio kwa ajili ya kuwalenga watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mtolea.